Wah, pole pole pole, just be strong. Haja kuvunja mikono, haja kuvunja mguu, macho bado uko nazo. And everything in life inakuanga ni kuelimishwa, si ndio? It's a lesson, yeah, it's a lesson. Please be strong, be strong.
Akibakisha, sasa nikituma tena anaenda analipa nusu. As in sasa si zitaniniwa hiyo term ingine yenye hakuwa amelipa.
Eh.
Alafu sasa hadi walimu walikuwa wanajua nimeenda. So alikuwa anawaambia nimekosana na waajiri wangu, so nikaa situmi pesa. But the moment nitatuma atali.
Gosh.
So unaona walimu,
Atalipa. Wanavumilia tu.
yeah.
Hawezi taka kufukuza watoto na mama yao hayuko karibu.
Juu hata mi nikienda, nilikuwa nimeenda na nikaongea na shule, ndio wasione ati siko around, washindwe ni nini mbaya. Sasa mimi ndivyo nilikuwa tukiongea hapa na beshte yangu, sasa mimi namwambia mimi hata nilisha lose hope. Kwa sababu hata si biashara. Sasa hata biashara utaanza aje?
Utaanza na nini?
Utaanza aje? Huyo mtu alishapotea.
So ma'am, ndo huyu Sinta, naitwa Jacinta. Jacinta, please feel free. Talk to my mom. I know she's good at mentoring someone. She will give you words of encouragement and please don't give up. Press on. Unajua nakupenda. Ndio maana nimekuleta kwa mom. Mom, this is my best friend by the way. I love her so much. So the moment naona aki drain, saa zote analia, anifurahishi. So that's why nimemleta kwako. Na najua huwezi ni fail. I know you are good at these things.
Thank you very much, baby girl. At least asanti hata kwa kutambua mama yako. Unajua wazazi haki si rahisi. Huwa tunaambiwa sana sana maybe na mapasta ati ukitaka kujua kama umeokoka, ebu uliza bwana yako, ebu uliza watoto wako, hao watapeana hadithi yako vizuri. So kusikia mtoto wako kuna ile nafasi tu amekupatia kwa roho na anajua unaifanya vizuri. I'm so humbled. God bless you. Hi baby girl.
Poa sana.
How are you?
I'm fine.
Nimesikia Jacinta.
Yes.
Yeah, can I call you?
Yes, you can call me.
Jacinta? Okay. Na sasa ukapatana na Bito, mkaongea, wow.
Yeah, she's my friend.
Mkaongea na sasa uko hapa.
Na nimefurahi kukuona. Siko msupu.
Asanti sana.
Sana.
Wa, karibu. Asanti, asanti.
Asante.
Nimefurahi hata mimi. It's by grace. Mambo zingine ni Mungu tu.
Ni Mungu tu.
So just feel free to talk to your mom pia. Ukiniita mom.
Haina shida.
Haina shida, siwe ni msichana wangu pia. Yeah, age ya wasichana wa rika ya msichana wangu si pia ni kama mtoto wangu.
Ni kama mtoto wako tu.
Yeah, nimesikia una go through a lot. Yeah, na ningetaka at least tusikie, na ulisema upewe platform na sina shida, hii nilisema ni ya kila mtu. So feel free to talk even to my people there.
Yeah.
We are big family na tumekuwa tukisaidiana sana. Huwa wananikosoa. Guys, akinyinyi siwe ninawatambua. Wa hawa amni let down na mimi sitawahi waangusha. Mkiniambia tuelekee hivi, hivyo ndivyo tunaelekea. So simwacha tusikize pamoja. Ile kitu atahitaji si tutampatia pamoja. Kama ni mawaidha, kwa sababu hata mimi sielewi, wacheni atueleze. So karibu sana baby girl.
Asante.
Feel free.
Yes.
Yeah, and you are most welcome.
Asante sana.
Yeah.
Sasa mimi nimekuwa nikipitia issues kadhaa. Niko na watoi wawili. Saseni, hata sikuwa nimewasalimia.
Yeah, hujasalimia viewers wangu.
Saseni viewers, naitwa Jacinta na ni mimi nimekuja leo kuwatembelea.
Yeah,
At least tushare na nyinyi.
na mi waliniambia niwe naitwa Queen Suzy.
Oh, Queen Suzy.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Nimekuwa nikipitia, alafu nimekuwa nikiongea na beshte yangu hapa, ndo akaniambia naweza come unisikize at least unipe advice juu imefika point hadi nasikia like giving up, unaona?
In life and the way life is sweet. Hey. Hey.
Wajua sasa ni Ukipitia ukiwa kwa hiyo state huonangi ikiwa sweet, unajua?
Yeah, I know, I know.
Saa zenye una go through a lot, huwezi ona perspective ya hiyo sweetness.
Yeah, I know.
Sasa mimi niko na watoto wawili vijana na well, hey, hata sijui ni kuanzia wapi, lakini nimekaa mjuzi, sikuwa huku mimi.
Okay. Na huko Kenya ama?
Sikuwa Kenya, nilikuwa Saudi, nilikuwa nimeenda job.
Okay. Okay.
Well, kitu hapo 2020 before COVID ianze, nilikuwa job, but juu ya COVID nikatoka job.
Okay.
And ikakuwa hard, mi nikaona only option ni niende.
Okay.
Ndo at least nitafuti juu ya watoi na shule na nini.
Yeah.
So before niende nilikuwa na, well, hakuwa husband. Acha tumuite tu boyfriend. Unaona?
Boyfriend as in ni yeye baba watoto ama?
Hapana, si yeye. So unaona ni ile juu unaona usha blunder, sasa unapatana na mtu at least juu hata watu wamekuongea sana, as in ile unataka yani uoneshe watu bado unaweza pata mtu, unaona? So hata relationship si ati ni juu ati ilikuwa ati ni ile ati nahitaji mtu as per se. Unaona venye unaweza kaa yenyewe uone nafaa kuolewa, yani hiyo ilikuwa ndio watu yani waache kuongea behind my back juu uko na watoi sijui nini na nini, unaona?
Wow, my girl, please. Yani tu
Sasa hapo nikablunder.
au kwa sababu ya venye watu wanasema.
Sasa unaona mapia pressure na manini ati unataka kufurahisha watu.
Wa.
Sasa na nikamwambia, yes, nikamwambia nimeona afadhali niende na huko, at least hata kaa niende nitakuwa natumia do azina kuwa najipanga hadi na watoto nini na nini. Alafu hapo sasa akanionyesha venye hata yeye ako into it, hata utakuwa unanitumia, hata tutabuy mahali tujenge, unaona? So unaona at least huyo ni kama mtu focused, unaona?
Yeah.
Sasa nikienda mimi in my mind nilikuwa like nimepata mtu tutajijenga.
Na mlikuwa before uende mlikuwa umekaa period of
Tulikuwa hata ikuwa imeenda sana, tuseme kama almost one year. Hatukuwa tumekaa sana.
One year.
Unaona? Almost haikuwa hata
But mtu serious one year si kidogo hivyo pia.
Ndio.
Pia that period ni poa ya kuwa umesoma mtu na umemjua. So ulikuwa umemsoma, umemwamini na unaona kweli na alikuwa anakaa aje na watoto?
Tunaweza songa na maisha. Well, na watoto by the way nikiwa alikuwa anawapenda yani, unaona hata at times angekuja ati anawaletea, tuseme kama ni tu gift apate tu vitu na huko, hata tu matunda awaletee, unaona? As in alikuwa ananionyesha anajaribu.
Wa better men are very good in acting.
At hiding things.
Yeah, in acting. Wewe wewe wewe.
Unajua yeye akishajua ni yeye anataka kutoka kwako, atafanya anything.
Yeah, sure.
At least ati umuone atakuwa by your side, lakini haikuwa hivyo.
But do you have parent?
Yeah, I have. By the way, my parents are so supportive.
Na kwa nini au kuwa uwaaminie watoto wako ati ukienda Saudi?
Sasa aki unajua ni ile ati sasa ati unajifanya ati in love.
Yeah, then boys ukiwachia baba hauna shida, unaona tu wako sawa.
Unaona? Alafu tena hata watoto ikuwa nimwachie. Watoto niliacha kwetu. Sasa hizi do nina azina split, unaona? Ndivyo yani mimi nilikuwa naona. Juu unaona sasa nikiambia ati tuseme kama nitumie kama mam, naona itakuwa hard ati boy aende pesa kwa mama ati ndio tujipange.
Yeah.
Unaona?
Yeah, sure.
Sasa nikaona hapo tunaweza vutana.
Okay.
Sasa nikaona ni kama nizi split, as in nilikuwa na at least natumia mam juu ya upkeep ya watoi, alafu sasa huyu ati namtumia za to grow, unaona?
Okay. Alafu sasa ukaona
Alafu na alikuwa hata na business idea. Hadi alikuwa ameniambia nikienda at least ati abuy nduthi. Unaona hizi zinachukuliwangu hata kama nina loan.
Yeah, mnalipa tu pole pole.
Hivyo sasa.
Okay. Sasa mpange maisha yenyu. So ukienda ukaona hautawacha kwa mama, wacha tu mwachie kwa sababu amekubali.
Nikaona nimuachie.
Okay.
Juu alikuwa amekubali. Alafu akaona ati watasumbuana na mama, unaona?
Hiyo ni kweli tu. Wangesumbuana tu, alafu pia kwako ingekuwa ni stress cause kugawanyisha pesa mara mbili inakuwa ni stress pia.
Huku na huku.
So ukaenda.
So nikaenda. The first 3 months sikutuma. Juu sikulipwa.
Niliambiwa ningoje after miezi 3 ndivyo nitalipwa. So hizo 2 3 months sasa nilikuwa napata ameniandikia matext, "Kwani unadhania tunakula nini?"
Okay.
Unaona? As in, najaribu kumexplain. Unajua sasa hata huko mi nimeenda ni place new, hujui hata hao watu, unaona?
Mm. Yeah. Mm.
Sasa hata communication sana sana ni na agent, unamwambia sijalipwa, anakuambia. Sasa akacommunicate na wao wakasema hawana shida. After 3 months watanilipa na after hapo watakuwa wananilipa consecutively.
Okay.
Sasa ndio nikajaribu understand, at least akaelewa.
Mm.
But mara mingi nilikuwa napata leo sikupata, madeni. Sasa unaona?
Mm.
Bidhi ilikuwa so stressful na nilikuwa najaribu kumuelewa.
Alafu pia ujue umempatia mzigo watoto si wake, anaona ni kama tu ulimpatia mzigo yote.
Eh, eh.
Yeah.
Sasa ilikuwa by the way so stressful, lakini after hizo 3 months nililipwa.
Mm. Okay.
Acha tuseme tu saa zingine wasichana, sijui venye tunakuwa na emotions mingi yaki, tunakuwa tu wa stupid kwa sababu nakumbuka nilimtumia pesa zote.
My God. Za 3 month.
Hata sasa mi kwenye nilikuwa sikuwa hata napewa hata wifi ama nini, ilikuwa ni mimi.
Mm.
But hizo 3 months juu hawako wamenilipa, at least walikuwa wananifungulia, wanani hotspot kama 30 minutes hivi. Sa unaona za usalimie watu haraka haraka uwaambie uko sawa nini na nini. So hata badala hata mimi nijiconsider nilituma tu kwanza zote, nikaachwa hivo. Sasa si nina hopes ati na venye mlikuwa mmeacha ati mmeongea, unaona?
Uko na mtu pale. Yeah. I know.
Sasa ukiwa huko wewe tu una picture venye life, sasa utapata iko sawa ukirudi.
Mm.
Juu yenyewe nilikuwa nimemtrust, si eti.
Mm. Mm.
Sasa nikamtumia, after hapo sasa but ikafika hii mwezi ingine nikamwambia sitakuwa nakutumia zote juu hata mimi huku, sasa vitu essentials kama pads, sabuni, nini, sikuwa napewa, sasa ni mimi.
Okay.
Nikamwambia nitakuwa nakata zingine kwa sababu hata mimi huku nahitaji.
Okay.
Sasa tena akaanza, unaona ni kama nitatumia pesa zote. Nikamwambia sio hivyo, hata mimi naelewa nilikuachia watoto, lakini sasa hata mimi si nitahave kusurvive kwenye niko.
Mm. Sure.
Juu sasa kama si saa zingine unapata wakitoka waende, tuseme ama waorder chakula.
Mm. Mm.
Wao wakiorder yako yuko hapo.
Wewe unakula nini?
Sasa unaona, lazima ukuwe hata wewe na pesa zako hapo at least. Juu nayo, juu ukiwa na app, ukiorder haina shida as long as si pesa zao, unaona?
Unajipanga. Mm. Mm. Okay.
So ukikuwa ati huna pesa, so unaona na wakue, sasa kama wao wakilipwa, unapatanga hiyo wiki ama hizo wiki 2 ni hard sana mpike kwa nyumba.
Mm. Mm. Okay.
Juu mostly zinakuwa ni kuorder tu, kuorder makuku nini hivo.
Mm.
So kama hiyo wiki waseme wataorder hawajafanya stock kwa nyumba, utafanya nini?
Ni lazima ujishughulishe na huwezi kaa njaa.
Na unapata sasa chenye iko available ni strong tea, hiyo nayo ikosangi.
Mm. Mm.
Sasa utasurvive tu na strong tea ati hizo wiki 2.
Hautaishi. Ni ngumu.
So unaona before umake tena understand tena na enyewe si eti nilikuwa namfinyilia sababu hata mi najua ni yako na watoi wangu.
Mm. Mm.
Juu purpose mainly nikienda ilikuwa watoi wangu wasiteseke.
Mm. Yeah.
Unaona?
Mm.
So ikafika huko tukaenda almost mwaka sasa ndivyo akaniambia yeye hata alichukuanga pikipiki iko sawa, ashatafuta mahali, unaona sasa tubuy.
Mm. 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 Mm.
Na nikatumiwangwa picha of which ilikuwa fake, acha niseme hivyo kwa sababu sasa unajua ukiwa na huko wewe huwezi jua.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Alafu ile ukiambiwa amesha buy lakini certificate ndio haijatoka hiyo title.
Mm.
Sasa unaona?
Mm. Unavumilia tu kwa sababu unamwamini na unampenda pia.
Eh. By the way hiyo time hata sikuwa naona green red lights zozote ati ananicheza ama nini, hata sikuwa naona.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa nimemwamini tu yangu yote. Sasa tukaendelea hivyo wewe. Na kuna time hadi sasa tuna video call, naona at least nyumba hata viti, yani vitu zina change unaona for the better.
Okay. Yeah.
Na shule ananiambia analipa juu moja alikuwa ya serikali, but unajua hata serikali kuna zenye mnalipanga kama activity na nini.
Mm. Mm.
Alafu sasa kengine juu kalikuwa kadogo, kalikuwa private.
Mm.
So unaona huyu ni anafaa juu private lazima ulipe school fees na vitabu ni wewe tu bado utabuy.
Okay. Mm.
So unaona kadogo ndiko cost ilikuwa ni kaa sana.
Mm. Yeah.
Sasa Nilikuwa najaribu sana. Hata saa zingine nilikuwa najinyima by the way, hata hiyo credit sitabuy akiniambia kumeshikana. Juu saa zingine atakwambia sijui hata customer.
Mm. Mm.
So unajua huwezi jua ukiwa huko. Huwezi jua hata kama ameshinda amelala, juu anajua tu utatuma pesa.
Huwezi. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa vituko sizi nilipata vituko sasa venye nilirudi.
Mm. Mm.
Na the funny thing nakumbuka hata sikuwa time venye ilifika, unajua contract inakuwa ya 2 years.
Mm. Mm. Yeah.
Na huko nako mateso
Mm.
inakuanga.
Mm.
Juu unajua yes, hata kama utapata yes, hata kaa watakaa ni kama wameku accept, lakini unajua wewe si familia, bado wewe ni kaa slave wao.
Mm. Yeah. Yeah.
So unapata mara mingi food hakuna, mara waende out, hata wakienda kukula out umewekwa huko. Yani
Yaani hauko karibu na wao, si kama venye sisi sasa tunakaa, hata ukiwa na house girl anafeel ako kwao.
yeah, huko mkienda na wao umekaa huko.
Mm. Mm.
Alafu sasa kama unapata kwanza kaa time ya Ramadhan, najua kwanza kama saa hii yaki.
Mm.
Oh, yaki najua saa hii mademu wanapitia. Sababu hii time watu unapata kusimama ndio mingi, ni wewe upike kutoka saa ngapi.
Mm.
Yani uwaserve mavyombo ni wewe, bado nyumba hiyo nyumba lazima usafishe.
Yeah. Mm.
Yani lazima duty zako. Unaona?
Yaani job tu ni mingi, hizi pesa ni kung'ang'ana, si ati inapatikana hivyo bure.
Sana kwanza hii time. Si eti inapatikana urahisi. Juu utapata kaa wanakuanga wengi, upate tuseme wanataka kuenda kuvisit member wao wa familia moja.
Mm. Mm.
Ukienda huko hata huko kaa huko wana house girl, we utaenda ni wewe, mkienda ni wewe utaenda ufanye kazi yote.
Mm. Mm.
Hata akikwambia akutolee nguo uoshe.
Ah. Mm. Huwezi bargain, utaosha tu.
Utaosha.
Wa.
Unaona, kwanza huko uko na wale strict ati hata huwezi jaribu kujiexplain.
Mm.
Kaa nakumbuka kuna time tuliletananga juu hadi nikaulizwa, wewe unajua nilikununua pesa ngapi wewe?
Mm. Mm. Mm.
Ukiwa huku kwangu wewe ni kama slave wangu.
Wa.
Unaona?
Mm.
Alafu unaona uko peke yako, place uko peke yako.
Mm. Mm.
So unakuwa tu humble. Sababu plus hata stories zenye unasikianga huko, yani hutaki ufanye kitu ama ujibu, and then ikuwe sasa ni wewe unachangishiwa tena urudishwe kwenyu.
Yeah, sababu uko mbali. Mm. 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 Yeah.
Unaona?
Mm.
Juu na wao wakikasirika, wanakuanga very violent si eti.
Mm. Kwa hivyo hata hivi unasikianga sijui msichana amepigwa, ameuawa. Mm.
Zingine unaweza pata si eti inakuanga story ya uongo.
Mm. Wah, pole sana kwa wasichana wetu, but inabidi tu sababu sasa kama ni watoto kama wao na unataka kuwaangalia utafanya nini? Na mahali pale tu ndio unaona utapata pesa zimeshikana, cause nayo Kenya imekuwa hard kupata kazi, kibarua pia unalipwa pesa kidogo, haikutoshi, but we have to be strong kwa sababu kila kitu ina mwanzo pia ina mwisho.
Sana kwanza. Ni ngumu. Kidogo.
Si ulikuwa huko wakati ulikuwa na saa hii sasa si umerudi?
Kweli.
So sasa imefika wakati umerudi.
Hata before saa nirudi nakumbuka, nikakuwa like badala nirudi, kwanza nikae maybe ni extend.
Mm, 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 mm,
Ndiyo, juu nakumbuka sasa hii the second, hii mwaka ingine ya pili, hadi akaniambia sasa hata yeye amepata pata hivyo job siku hizi anaingisha pesa, so tuna save hivyo.
mm, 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 mm,
Na akasema penye alibuy tunaweza je.
mm. Naweza anza kujenga.
Sasa si nilianza unatumiwa picha kutoka chini ati inaenda ikiinuka, unaona saa the more sasa una work hard hata kabisa.
Mm, mm,
Na nakumbuka ikafika time nikaambianga nini employers wangu, mi sina shida hata tukienda huko kwingine, lakini at least juu ni mimi nimefanya kazi, si wanilipange hata kitu kidogo, sina so unapata hata ukienda huko at least hata ukifanya kazi unalipwa.
mm, mm. Yeah, sina shida. Mm, mm.
Yani unaona unajaribu yako yote, sasa ndio utume at least juu unaona kuna venye utapata ka future hii side ingine utarudi venye ulikuwa, unaona.
Unaongezewa. Yeah. Mm, mm. Yeah. Mm, yeah.
Nilikuwa najituma, alafu nikamtumia, yes ananipigia picha.
Mm.
Sasa unaona mi sijui, huwezi jua kaa ni ukweli ama, but una trust huyu mtu.
Lakini we unaamini tu.
Na akaniambia sasa nyumba imebakia roofing na nini. Sasa nikakuwa like badala niende home, si hata naweza extend basi, ndio at least unaona
Mroof, mfanye finishing.
tufanye finishing, unaona.
Yeah. Mm.
But tena kitu na nikamwambianga na akakuwa like hey, by the way if unaweza, sababu tuko sawa na watoto nini na nini, we unaweza extend.
Mm.
But kitu ndani kaniambia hapana, hebu kwanza enda home.
Acha kwanza nirudi. Mm.
Na hata nikikam hiyo siku venye nilidecidingi na nikawaambia, but then nilimwambianga nikiwa juu niliconnectiwanga flight venye nilifika Sharjah, Dubai, ndo sasa nikamwambianga by the way ni kukam na kam kesho.
Nitakuwa huko.
Hey, si akakuwa, ai, mbona hukuniambia nini nini hata sita. Nikamwambia ina shida, si mtu kwa airport unaweza chukua cab.
Yeah.
Hey, sasa si ndivyo nilikuja sasa hey. Eh, hata sijui niseme nini. Hey.
Sasa umekuja.
Kumbe hizo vitu zote zilikuwa ni story. Sikia vile watu wanasema story za jaba. Hey. Hizo vitu zote zilikuwa hewa. Hakuna pikipiki, hakuna mahali palinunuliwa, hakuna nyumba.
Ai, baby girl, be serious.
Nothing. Nothing.
Pesa anapeleka wapi? Pesa anafanyia nini?
Mbukururu. Eh. Unajua na nikiwa huko, nakumbuka kuna dem fulani, I think walikuwa wanaishi nini moja, ploti. Akaniambianga, akanitextingi FB. Akaniambia, aki nikikwambia, unaweza ona ni kaa nataka kukuharibia. Nikamuuliza ni nini? Unajua huyu mwanaume, hizo pesa unamtumianga, anatumianga tu kwa klabu na wasichana. Nikamuuliza nani? Mwenye hadi ananitumia picha akiwa na pikipiki, anajenga. So unaona yani hutaki ikuhit.
Unaona ni kama sasa msichana anataka kukuharibia.
Eh, alafu nikaa nataka mkosane. Nikakataanga. Sasa venye nilikuja ndio nikaona ilikuwa ukweli. Kumbe pesa zangu zilikuwa ni pombe na wanawake. Yaani una imagine hadi watoto hakuwa analipia school fees. Yaani nilienda
For 2 good years.
nikapata
Please, be strong. Be strong, be strong. Wah, guys. Si rahisi, si rahisi. For 2 good years, umeaminia mtu, umesikia kazi huko si rahisi. Kazi ni mchana, ni usiku, but unapata mtu tu amewaste kila kitu. Umefanyia for 2 good years. Wah, pole, pole, pole. Just be strong. Hajakuvunja mikono, hajakuvunja mguu, macho bado uko nazo. And everything in life inakuanga ni kuelimishwa, si ndio? It's a lesson, yeah, it's a lesson. Please, be strong, be strong.
hadi shule hakuwa analipa.
Gosh, watoto wanafanya nini? Wah.
Juu zile arrears nilipata zilikuwa mingi, alikuwa anajifanya ati anaenda. Akibakisha, sasa nikituma tena anaenda analipa nusu. As in sasa zitaniniwa hiyo term ingine yenye hakuwa amelipa.
Eh.
Alafu sasa hadi walimu walikuwa wanajua nimeenda. So, alikuwa anawaambia nimekosana na waajiri wangu, so nikaa situmi pesa. But the moment nitatuma, atali.
Gosh.
So unaona walimu,
Atalipa. Wanavumilia tu.
yeah.
Hawezi taka kufukuza watoto na mama yao hayuko karibu.
Juu hata mi nikienda, nilikuwa nimeenda na nikaongea na shule, ndio wasione ati siko around, washindwe ni nini mbaya.
Eh.
Sasa, alafu blunder bado nilifanya, unaona hiyo mwezi ya mwisho. Hiyo mwezi ya mwisho, nilikuwa nimefikiria nisimtumie hizo pesa. Unaona tu kitu venye inakwambia huko ndani yani.
Ndio usikuje tena ukikurudi huku kuja kusumbuka.
Lakini saa tena nilimtumia pesa. Imagine nilikuja hauna kitu. Ati, kai, mimi,
Wah, uko empty handed after 2 years.
sasa tuseme wazazi ni wazuri kwa sababu guys, hakika si wazazi wangu. Sababu hadi alihama.
Kwenye nilikuwa nadhania ati tutaenda kuishi.
Mungu tuwasaidie watoto wetu tu. Sababu si wasichana tu, pia vijana. Unapata kijana amepitishiwa tu hayo. Ana spend everything kwa msichana. Maybe hata ni kumsomesha na nini, akiwa tu na matumaini tu ataishi na yeye, but anamgeuka tu. Ah, pole pole.
So unaona hata vile nilirudi huyo mtoto mdogo ilikuwa aanze shule, aingie grade 1.
Yeah.
So unaona hata pesa mtu hana.
Wow.
Kai. Sasa mimi ndivyo nilikuwa tukiongea hapa na beshte yangu, sasa mimi namwambia mimi hata nilisha lose hope. Kwa sababu hata si biashara. Sasa hata biashara utaanza aje?
Utaanza na nini?
Utaanza aje? Huyo mtu alishapotea.
Wah, hamuonanangi, hujui alienda wapi?
Hata sijui.
Wah. Si rahisi, si rahisi. But tumesema it's a lesson. Sababu bado uko na nguvu, Mungu atakusaidia, utajisimamisha tu. Na ninaamini hautarudi kwa kitendo kama hicho tena. Hautarudi tena kwa relationship ingine kama hiyo. Hautatrust mtu ati mia kwa mia.
Afadhali utrust mama yako, ujue ni watu wenye wanakula hizo pesa.
By the way, unajua sasa kama ingekuwa at least ni mama hata angekuwa anafanya hivyo, at least angekuwa anasomesha watoto. Na umesema sasa wazazi ndio uli
Ni wao sasa nilirudi kwetu, at least wazazi walinichukua na watoto na wakaingisha watoto shule.
Wow. Pia ni wazazi wazuri, in fact, ni wazazi wazuri pia. Kama waliweza kuingisha,
Lakini sasa unaona huyo mtu alinirudisha zero.
ni alikurudisha, but uzuri ni kwamba bado uko na nguvu.
Alafu sasa ujue ubaya ni nini, hata huwezi enda kukopa mahali. Watu wote wanajua uko na pesa.
Kila mtu anajua haukukua. Imagine. But be strong. Life has to continue no matter what. Na ndio umesikia nikisema pale mwanzoni, life is very sweet. Kulingana na wewe venye utaichukulia, cause kama sahi sasa tunakumbuka kuteswa na kukufa kwa Yesu Kristo, si ndio? Si huwa tunaambiwa alianguka kama mara 7 kama amebeba msalaba. Lakini uzuri ni kwamba alikuwa anaanguka na pia anajaribu kuamka na anaendelea na safari. Si mwisho alitoboa mpaka akafika pale Kalvari mahali sasa lisurubiwa. So in life huwa tunaonyeshangwa ukianguka usikae pale tu, unaanguka, unajipanguza na pia safari inaendelea.
Lakini unajua kusema ni easy, lakini sio kama kufanya.
But you know baby girl, you know kitu ambacho huwezi badilisha kwa maisha haifai sasa ikupatie stress. Pesa zilitumika, hakuna mahali amezieka ati tutaenda kudai, si ndio hiyo sasa? Tena alienda, utampata wapi? Si yule mtu mlikuwa mnaandikiana ati ni kitu anakuuzia, ni mtu mlikuwa mnapendana na umemwamini. You see, unajua shida ya life inakuanga kukosa kuachilia ama kushinda tu umebeba ile kitu ambacho hakuna venye utaweza kuibadilisha. So most of the times ni ile sasa, ni kweli mimi ndio hapa, I'm Jacinta or I am Suzie, I am a mother of two. Now Jacinta is a mother of two. Na alikuwa ameenda Saudi ili aweze kusaidia watoto wake, si ndio? Lakini akawaacha kwa mikono mibaya.
Hata si Mungu ni mzuri hakuharm watoto.
Sasa hata hiyo ndio mzuri. Si tumeona kisa mingi sana. Mtu ameamini tu rafiki ama bwana, umemwachia watoto wako, umeenda. Alafu unapigiwa simu ama unatafutwa, watoto hawako, washafariki. So sema tu ni mzuri sababu alikuwa analisha watoto, anawapatia food na anawaangalia vizuri. Ama kuna kitu ingine ulipata amewafanya? Kama hakuwafanya kitu, by the way, ni ile tu pesa mingi zile ambazo hakuweza Hakuweza kujua njia ya kutumia kwa si pesa alikuwa amezoea. Unaona, hiyo tu ndio ilimharibia. Na and I believe mahali ako hata yeye saa hizi ana regret sana, cause ulikuwa umemwamini. Unaona, ulikuwa umemwaminia maisha yako, ulikuwa umemwaminia life yako, ulikuwa umemwaminia pia mali yako, lakini sasa yeye akawa si mtu wa kuaminika. Na kwa sasa ulijua ni mtu wa aina hiyo, na pesa sasa hauna pesa anymore, hauko kwa kazi sasa, si ndio? Yule mtu ashapotea. Sasa hata ukijipatia stress, my girl, what will you change? It's only to be strong.
Si kurahisi, si rahisi.
Si kitu rahisi. Ninajua si kitu rahisi, but you have to be strong. Kwa sasa ukisema sasa, unajua watu wengine wana make decision kwa life zile ambazo sasa wanaharibu sana. Watu wengine unasikia, "Hey, mi siwezi kuishi tena," unachukua kamba, unachukua dawa, unakunywa, unakufa. Alafu hawa watoto umewachia nani? Na bado tu wanakuangalia, wanakuhitaji. So we ladies huwa sometimes tunajieka nguvu kwa sababu ya watoto. Kwa sababu huwa ninasikia wamama wengi wakisema alinifanya hivyo, alinitendea hivyo, but ninapoona hawa watoto wangu wanafanyanga nipate nguvu kila siku. Si hata niko na msichana wangu hapa pia, yeye huyu ni watoto wake huwa wanafanya. I know because she is your friend, hata yeye ninajua unajua hivyo. Hata yeye sio ati life imekuwa mzuri sana, but kuna wakati ali decide ku move on na akasema wacha niache ya sasa yale yako nyuma, sasa nigange. Na ndio hata mgangu alisema wacha sasa niache yaliyo nyuma nigange yajayo. Unaona, so life has to move on.
Go on.
Yeah, ni lazima life iendelee.
By the way, amekuwa so supportive.
Yeah, na ndio sasa unasikianga pia kukuwa na rafiki ambaye ataelewa ama amepitia life ngumu kama wewe, anakusaidia, anakushikilia, anakuweka nguvu. Na yeye ametuambia pia tukiongea hapa, ni vizuri pia unaangalia yule rafiki ambaye mnatembea na yeye. Kwa sasa ungeshikwa na mtu ambaye anakuonyesha tukimbie kwa klabu, ukikunywa kidogo, hiyo mawazo hautaifikiria sana.
Ama hata utapata watu tu huko wako na pesa.
Na kesho ukiamka, si utapata tu ile tu mahali uliachia.
Situation ulikuwa nayo tu bado iko hapo.
Ni kama sasa venye unaendanga kwa shamba unalima, unafika hapo, unaweza acha jembe kwa shamba, useme sasa jembe nimeacha, sasa nimekuweka hapo. Kesho nataka nipate umemaliza shamba yote. Inawezekana? Not possible. Utakuja tu ni wewe utaichukua, uendelee pia na kazi. So life tu iko hivyo. So mahali umeachia usifikirie ati kesho utapata ati imeendeleshwa na mtu mwingine na ni yako. Kama watoto walikuwa wamefukuzwa jana shule, uende kwa klabu ukunywe ati usahau. Kesho pia watakwambia mama, tujarudi kwa shule, mwalimu bado.
Na wakienda watafukuzwa bado.
Na wakienda pia watafukuzwa. So nataka tu kukuambia upate nguvu, kwa sababu si wewe peke yako. Mi huwa ninasema kwa life, shida tu ni ile imekupata wewe tu. Wewe ndio umeianza. Lakini kama ni kitu imepitiwa na watu wengine na wametoboa, ni lazima hata wewe ujipatie nguvu ili pia uweze kutoboa. Kama ni shida unapitia, hiyo shida ilikuwa imepitiwa na mtu mwingine jana. Vizuri tu ni kujua vile aliweza kuipitia, ndio sasa akaruka pande ile ingine.
Akakonka.
Unaona, hiyo ndio ile kitu ya muhimu. So una seek advices to those people ambao wamepitia na wametoboa na waka make it, yeah. So si vizuri ati unakaa tu hapo unafikiria, unapata depression kwa sababu ya mtu ambaye hakufikiri. And let me tell you, kama kuna watu husahau, waite men. Men are not there. Wengine hata atakudanganya utafikiria na kupenda na roho yake yote, but baby girl, wacha nikuambie, men, na ndio nimekuambia they are very smart in that area.
Very.
Acting, he can act how he loves you with everything he has in this earth. Kumbe hehe, we hata ni wasita huko, unahesabiwa wasita huko. Kuna wengine wako mstari wa mbele. Hey, guy, kuna wengine wako pale mbele na we uko tu uko pale umeshikilia ile naitwa aje, steering, yeah. Unaona ni kama una drive hiyo gari, kumbe kuna wengine walikuwa wameidrive, kuna wengine bado wanaidrive, na kuna wengine wako nyuma yako wanangojea pia. So vizuri ni kujua life is all yours. Na cause Mungu amekubariki na watoto, si hata sasa wele maybe yule mlipata na yeye watoto ako hapo kwa sababu yao watoto, si maybe hata ako mahali pengine anasaidia watoto wengine. So kwa hivyo life ni ya nani? Ni yako na watoto wako.
Yeah, na mi huwa ninashukuru sana those men ambao ati sasa waliachana na bibi na bado wako pale tu ana take care ya watoto wao.
Ya watoto.
Au ni watu ambao huwa ninawasalute. Na and you are, if you are a man and you are there, ati una take care of your children na hamko pamoja na bibi yako, ati na si kuambiwa venye huwa unapelekwa huko kwa fida ati muwe mnaangalia watoto. Akia, I really appreciate those men. Ama wale ambao unapatanga yule mtu mlichukuana hajazaa watoto, amjazaa mtoto na yeye, nao watoto wako maybe bwana alikufa ama maybe alikuacha, ati anaangalia hawa watoto ni kama si wengi, they are very few. One, even I don't want to say, I don't want to call it 1%.
Yeah.
Yeah.
Hawajafika 1%.
Hawajafika, I think it's 0 point something.
True.
Si wengi, si wengi, lakini kama wako, Mungu awabariki sana, si wengi. So nataka tu kukuambia be strong. Tutaendelea tu kuongea na ninaamini Mungu ataendelea kukutia nguvu.
Amen.
Kama uko kwa mikono yangu, jua uko kwa mikono mizuri.
Asante.
Yeah, kama umepata baby girl, ako tu na roho kama ya mama yake. Lakini wale watu wengine saa zingine mko na hizo roho, saa zingine huwa tunatekiwa advantage sana. Si ndio? Ama ni mimi ninasema tu. So be strong, you are in good hands.
I will.
Na usijaribu kufikiria ati I wish I knew. That I wish I knew. Hey, it will mess you up.
Oh, yenye nafikiria sahi.
Yeah, it will mess you. I wish I knew. You are regretting. Never regret in life. Ishatendeka, ishatendeka. What is, msichana wangu anasemanga hivyo. Anasemanga ni ile kitu amezoea kusema it happened, so what?
True.
So be like that. It happened, so what? I have to move on.
True.
Yeah, life bado inakuhitaji. Watoto wanakuhitaji.
Wazazi.
Wazazi wako walikuchukua ni kwa sababu bado wako na haja na mtoto wao. Yeah. So never give up in life ati because of a man. Excuse me. Even me, I can tell you girls, they are not 12 like disciples of Jesus.
Disciples of Jesus.
Na si ati ninawapoteza, lakini kama umejaribu imezindikana, ufanye sasa ushinde hapo, ukubali matokeo na uendelee na maisha.
Songe kama ambulance.
Usonge kama ambulance. Exactly. I need that spirit. I need that spirit. Si kushinda hapo. In fact, utakaa umejishika tu kwa sababu ya mtu.
Yes.
Akina venye nilikuwa ninampenda, akina venye ninampenda, haonangi, gosh. And so what? He's no more there for you. Alipata mwingine na ashasonga. Si hata wewe uambie Mungu akusaidie, hata wewe usonge kwa life. So I want to tell you, baby girl, pole sana kwa yote, but be strong.
Asante.
Tuko na wewe pamoja, nimekushika hivi na ninaamini pia my family there pia watakuadvise, yeah, watakupatia mambo ambayo utasikia, hata utasikia wengine wakisema wasichana, wacha wewe hiyo. Mwingine hata maybe hata watoto kuangaliliwa, mwingine hata alipata matambara, watoto wanavaanga matambara. In fact kuna mwingine tulikuwa tunaongea na yeye kwanza, sasa yeye si ati ni boyfriend ama nini, ni mzazi.
Wazazi.
Ni mzazi. Mama yake alinunua nyumba, alinunua ploti na akajenga na pesa za msichana, lakini msichana akikuja hana anything. Mali anaishi ni kwa mama yake, na yeye ndio alifanya mama yake akuwe na hiyo project. Lakini ni mzazi. Lakini ashamtu, kuna pesa ulikuwa unanipatia nikuwekea maswali nyingi nyingi, na cause ni mzazi na utaki laana, unafanya.
Unamwacha.
So unajua kuna wengine wamepitia na ninaamini watakuadvise pale.
Kweli.
Ya utapata nguvu ya kuendelea na ujue tunakupenda sana.
Asante.
Ujipatie nguvu and be strong. You want to say anything? You are okay? Say something.
Guys, najua huyu beshte yangu ako in good hands. Yes, na mbarikiwe. Thank you for your time. Thank you for your everything. Continue subscribing. Mbarikiwe.
We love you girls. We love you guys. We love you my king and my queens. Na pia watoto. Najua mko pale huwa mnaniwatch sana. Nimewasalimia sana. So guys, muendelee kusubscribe, muendelee kushare, muendelee kuview na pia kucomment na pia kulike. Ninawapenda, ninawaenzi na nyinyi ujuange wewe ni wa maana sana kwa maisha ya Suzie. So until next time, simuambie bye.
Bye. We love you guys. We love you. Mwah, mwah, mwah.